Waziri Kiongozi mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha akizungumza katika sherehe ya uzinduzi wa majengo ya madarasa 4, maabara 2, ukumbi wa mitihani na ofisi za walimu katika skuli ya Charawe, ikiwa ni shamra shamra za miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Amesema ni vyema madarasa hayo kuyatunza ili yawe katika mazingira mazuri na yawe ya kudumu kwa muda mrefu. Amesema lengo la mapinduzi ya mwaka 1964 ni kuwakomboa wananchi katika kila hali ikiwemo huduma ya elimu.
Na viongozi wenzake walifanya mapinduzi yaliyotuletea ukombozi kwa wananchi wote, hasa wanyonge, tukiwemo sisi wa Afrika. Madhumuni ya mapinduzi yako wazi, lakini nitataja mawili. Kwanza, kuwakomboa Waafrika waliokuwa wanatawaliwa wakati huo, lakini pili, kuwajengea moyo wa kujiamini na kujitegemea.
Akisoma risala, mwalimu wa skuli ya maandalizi Bi Mwisho Hamisi Mkanga amesema kujengwa kwa madarasa hayo itaondolea usumbufu wanafunzi, kwani yaliyokuwepo yalikuwa hayatoshelezi.
Baada ya Wizara ya Elimu kuona kuna haja ya skuli ambazo zinaishia kidato cha pili, waliamua kuanzisha kidato cha tatu mwaka 2007 na wanafunzi kusoma hapa hapa Charawe ili kuondoa changamoto ambazo wanafunzi huzipata kwa kwenda kusoma mjini.
Naibu Katibu Mkuu Utawala na Uendeshaji wa Wizara ya Elimu Ndugu Abdallah Mzee Abdallah amehimiza kutunzwa vifaa vyote vilivyomo katika skuli kwa faida ya kizazi kijacho.
Kitendo kilichoonyeshwa hapa, tunawaomba wananchi wa Charawe wawaandikishe kwa wingi watoto wao. Nafasi ipo ili watoto waweze kupata haki yao ya msingi ya kupata elimu, na kwa hapa ni kwa mkondo mmoja.
Nikiripoti, mimi ni Spetu Amur wa ZBC.